Wetu wa NYTV ninaripoti kutokea Ukonga Gongo la Mboto jijini Dar es Salaam kwenye kanisa la TAG Ukonga Revival Church, ambapo leo kuna tukio muhimu sana la uwekaji wa jiwe la msingi katika kanisa hili, ambapo mgeni rasmi akiwa ni Dr. Barnabas Mtokambali, askofu mkuu wa makanisa ya TAG Tanzania. Karibu ungane nasi kufuatilia tukio hili.
Uniamshe nisisinzie na nifufuke mimi toka katika wafu, na wewe Bwana uniangaze nuru yako. Uniamshe nisisinzie na nifufuke mimi toka katika wafu, na wewe Bwana uniangaze nuru yako.
Oh, niamshe Baba,
Nisinzie nifufuke kutoka katika wafu, maana una haja nami.
nimelala vya kutosha, niamshe Yawe.
Nisinzie nifufuke kutoka katika wafu, maana una haja nami.
Natamani kutumika.
Nisinzie.
Hey.
Huyo nisikie sauti, nisikie sauti, nisikie sauti. Baba, baba yetu we, baba kiongozi we, tunampenda we, tunafurahi, tupo naye baba. Lakini katika hizo nyimbo, wimbo maalum utatanguliwa na wimbo wa shukurani. Wimbo wa shukurani, kuna wale BYC wana wimbo wa shukurani, alafu baada ya kushukuru sasa watakuja wana wa Asafu kwa ajili ya kuimba. Basi tafadhali BYC, wimbo ule wa shukurani, tumshukuru Mungu kwa ajili ya hatua tuliyofikia. Ni mbali tumetoka hata kufikia mahala hapa. Tafadhali wimbo maalum wa kumshukuru Mungu. Hebu mshukuru pamoja. Wana wa Asafu mtajiandaa. Basi moja kwa moja nitawakaribisha BYC. Wakati huo pia nikualike kwamba hebu jumuika nasi katika tukio hilo zuri kabisa. Vyombo ambavyo viko live, nilikwambia kuna Nuru ya Maisha wako live YouTube, alafu kuna URC Church wako live kwenye Facebook, CAs Online TV wako live on YouTube. Kadhalika URC mbali ya Facebook peke yake, pia kwenye YouTube wako vizuri, lakini baadaye hizo taarifa zitarushwa katika Nuru, katika NTV wataweza kurusha baadaye, utaona. Asante sana. Basi kwa tangazo hilo, naomba sasa niwakaribishe BYC, karibuni.
Tunakushukuru Bwana, Matendo yako makuu uliyotenda. Jina lako litukuzwe Bwana.
Mioyo yetu imejaa shukurani mbele zako kwa haya yote uliyotutendea kanisa lako. Twarudisha sifa na utukufu kwako Bwana. Hakika wewe ni Mungu wa matendo makuu, unatisha sana.
Haleluya Bwana, mioyo yetu imejaa shukrani kwako kwa haya ambayo umetutendea kanisa lako. Twarudisha kwa matendo yako makuu Bwana. Hakika wewe ni Bwana mkuu sana, unatisha sana. Oh, mioyo yetu Bwana inarudisha sifa kwako Bwana. Hey, kwa haya yote mengi uliyotutendea Kristo. Hey, Bwana, twarudisha sifa. Hey, hakika wewe ni Mungu mkuu sana, unatisha, unatisha.
Tunakushukuru kwa ajili ya mchungaji wetu Spea Mwaipopo, tunakushukuru kwa ajili yake. Uliweka maono ndani yake ya kwamba atakujengea nyumba, basi tumeona nyumba yako imejengwa. Twarudisha sifa na utukufu kwako Baba. Uinuliwe, uinuliwe ewe Mungu.
Sisi Bwana. Ulotufanyia ni kubwa, Ebeneza. Tunacheza tunafurahi kwa sababu wewe umetuwezesha. Ebeneza, kila mtu Ebeneza. Tunatembea kifua mbele kwa sababu Bwana umetutia nguvu. Oh, yeah. Tunatembea kwa maana wewe Mungu wetu ametuona. Hey, Ebeneza, Ebeneza. Samueli akajenga madhabahu kati ya Mispa na Sheni, akaita jina lake Ebenezeri. Hata sasa Bwana ametusaidia. Hey, sauti haleluya.
Shangwe, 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 shangwe.
Yes.
Makofi na vigeregere, makofi na vigeregere. Hata sasa Bwana ametusaidia kwa kufika hatua hii. Si sisi bali ni Bwana.
Wewe ni mwema